Afu na wewe usinizingue. Piskali nani hapa? Mshamba wa tabia wewe.
Oya mwanangu, chekecha bana, unashindwa kuvuka, maana wenzio amevuka, unatuchelewesha.
Basi nawe kimya. Mbona unakaa unamfokea fokea mwenzio na kuwa mwenyewe umepita hapo unalia?
Jamani, usinitishe bandu yangu bana wewe.
Bila shaka nyewe wanangu ndio umemuua Chambuzi.
Bangi eh?
Kama unajifanya chizi, mi mwenzako taila kitambo.
Acha uoga, tuondoke.
Afu sikia bigi nikwambie. Sawa. Watu kama hawa mimi naonaga ndio miyayusho hawa.
Tumezunguka mpaka usiku umeingia.
Mimi sikuelewi kabisa.
Unajua bangi yako ikiwa imenichanganya sana.
Mzee Nyange, Mzee.
Wifi, nini shida? Eh? Mbona unanitisha? Mbona hivi umekuwaje? Eh? Sema basi.
Wifi, nimekutana na kina James na marafiki zake. Wakanibaka.
Ah? Wamekubaka?
Wakasema eti wanalipiza kisasi.
Mungu wangu. Yote haya ameyasababisha kaka yako. Kila siku mimi mangu anamwambia tabia anayoifanya ni mbaya sana. Sasa leo yamemkuta kwake. Hii sasa imezidi.
Nani kabaka mdogo wangu? Nani? Nani kabaka mdogo wangu? Nasema nani? Eh? Unabakwa! Unabakwa mdogo wangu! Unabakwa! Ah, hawanijui kwa mimi nani? Mke wangu. Wanambaka.
Mwanaume afya kabisa wewe.
Unipe taarifa. Mimi ndo Nyange Nyange. Hawaniwezi. Wanambaka dada yangu. Ah! Chawa.
Naam, naam, naam.
Nataka kijana apatikane leo hii. Sawa?
Sawa, sawa.
Acha kukaa kimama mama. Uwe makini.
Sawa, sawa.
Tangulia. Wewe, rudi. Uko vizuri. Safi sana. Twende.
Mzee Nyange, Mzee Nyange.
Hivi mwanaume utakuwa mjinga mpaka lini? Yaani unafanya kazi na mtu ambaye amenibaka mimi, ambaye mimi ni mke wako kabisa, tena wa ndoa, lakini bado unaendelea kufanya naye kazi. Hivi mtu mzima kama wewe unaendeshwaje na mtu kama wewe? Kwani usijikubali ukafanya maisha yako? Kwani yeye ni nani anaendelea kukuendesha kama hivyo? Hebu jitazame, mtu mzima kabisa unatembea tumbo nje, kikabutua kama hiki kweli? Hivi mimi katika macho ya watu ninaishije? Huu mtaa ninaishije? Wanakaa wananisema mimi. Mtazame yule mwanaume, mke wake si ndio yule pale, mke wake si ndio mama fulani. Hivi kweli hiyo inakujaje mume wangu? Yaani wewe ni mjinga wa mwisho. Sikutegemea kama nitakuja kuwa na mwanaume kama wewe. Mimi nilijua mume wangu wewe una akili, unaweza ukaendesha maisha yako kama unavyotaka mwenyewe. Lakini kumbe unakuja kuendeshwa na mtu. Yaani unaishi na shetani. Shetani wa mwisho, na wewe ni shetani vile vile. Hata msemo wanasemaga kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, basi na wewe umeshakuwa nyoka vile vile.
Hivi wewe mke wangu, nilijua umeniita hapa kwa vitu vya msingi. Yaani kumbe unaniita kwa masuala ya Nyange Nyange. Alafu unasubutu vipi kuniita mimi mpumbavu? Mke wangu, mimi sio mpumbavu. Na usione mimi nimekaa kimya ukahisi labda pengine mimi ni mwenda wazimu kama unavyosema kwamba mimi ni mpumbavu. Mimi sio mpumbavu. Na hakuna kitu ambacho kinaniumiza unapoongea kwa sauti. Au unataka nani kijiji chote kijue kwamba mke wangu ulishawahi kuingiliwa? Kitu ambacho nataka nikwambie, sawa? Mimi nina akili. Alafu vile vile mimi nina elimu. Mke wangu, Mzee Nyange Nyange sio mtu wa kawaida. Kipindi kile anakuingilia alinipa masharti haya. Masharti mawili. Nichague kufanya kazi kwake aidha nihame kijiji. Hivi mke wangu, unavyosema kwamba niache kufanya kazi na yule Nyange Nyange, tutakwenda kuishi wapi? Tutakimbilia wapi? Nyange Nyange ni mtu hatari sana. Kijiji hiki chote wanamfahamu kwa tabia zake, kwa ugaidi aliokuwa nao, pia kwa maisha yake binafsi aliyokuwa nayo yeye. Ni sawa, mimi ni mpumbavu, Mimi ni mwenda wazimu. Hivi hata kama ni mpumbavu, unajua mtu mpumbavu ni mtu ambaye anaelewa kuliko mjinga. Mimi ni mpumbavu, naelewa. Mke wangu mimi sijakufurahia kabisa. Sikufurahi kabisa na kitendo alichokifanya mzee Nyange Nyange kukubaka wewe.
Ama kweli we mwanaume ni mjinga kabisa. Mimi ninavyosema mpumbavu, kweli nimethibitisha kwamba we ni mjinga na ni mpumbavu. Basi endelea na huo huo ujinga wako, mimi naondoka.
Bombo kwa kijana, umenishika makalio kumchezea dadangu na kuchafua sura sasa hivi. Nakwambia wewe umeleta matatizo makubwa sana. Dadangu mimi alikuwa hajawahi kubikiriwa. Unajifanya kidume eh? Mimi ndio kidume. Wanakubaka mke wangu. Anabakwa mke wangu, anabakwa. Ah, eti mke wangu.
Dada yake ni mke wake.
Cheki chochote ameganda.
Mke wake amebakwa.
Take two, turudini.